Matthew 25. Yes, the Bible says, "For the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country, who called his own servants and delivered his goods to them. And to one he gave 5 talents, to another 2, to another 1, to each according to his own ability. And immediately he went on a journey. Then who and received the 5 talents went and traded with them and made another 5 talents. And likewise, who and received 2 gained 2 more also. But he who and received 1 went and dug in the ground and hid his Lord's money. After a long time, the Lord of those servants came and settled accounts with them. So he who had received 5 talents came and brought 5 other talents, saying, 'Lord, you delivered to me 5 talents. Look, I have gained 5 more talents besides them.' His Lord saying to him, 'Well done, good and faithful servant. You are faithful over a few things. I'll make you a ruler over many things. Enter into the joy of your Lord.' He also who had received 2 talents came and said, 'Lord, you delivered to me 2 talents. Look, I have gained 2 more talents besides them.' His Lord said to him, 'Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a few things. I'll make you a ruler over many things. Enter into the joy of your Lord.' Then he who had received the 1 talent came and said, 'Lord, I knew you to be a handman, reaping where you have not sown, and gathering where you have not scattered seed. And I was afraid, and I went in and hid your talent in the ground. Look, there you have what it is yours. What is yours.' But his Lord answered and saying to him, 'You wicked and lazy servant, you knew that I reap where I have not sown, and gather where I have not scattered seed.' Luke 13, 6 to 9. Luke chapter 13, verse 6 to 9. The Bible says, he also spoke this parable. A certain man had a fig tree planted in his vineyard, and he came seeking fruit on it and found none. Then he said to the keeper of his vineyard, 'Look, for 3 years I have come seeking fruit on this fig tree and find none. Cut it down. Why does it use half the ground?' But he answered and said to him, 'Sir, let it alone this year also until I dig around it and fertilize it. And if it bears fruit, well. But if not, after that, you can cut it down.' 1 Corinthians 4, 1 and 2. 1 Corinthians chapter 4, verse 1 and 2. The Bible says, "Let a man so consider us a servant of Christ and stewards of the mysteries of God. Moreover, it is required in steward that one be found faithful." Give me with NLT from verse 1. The Bible says, "So look at Apollos and me as mere servants of Christ who have been put in charge of explaining God's mysteries." Verse 2. Now, a person who is put in charge As a manager must be faithful. May the Lord bless the reading of his word. Bwana Yesu asifiwe. Shortly this morning, I want to speak about a productive servant. I want to speak about a productive servant. Or in another one, you can say a profitable servant. And even before I began preaching, nataka ujiulize swali hii. What kind of a servant are you? What kind of a servant are you in the vineyard of God? Umtumishi wa aina gani katika ufalme wa Bwana? And where we have begun, Jesus spoke to his disciples. Akamwambia, for the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country, who called his own servants, and delivered his goods to them. Bwana asifiwe. Hallelujah. There was a man, there was a master who earned his own servants. And one day he wanted to travel to a far country. And he just called a servant. Before I travel, I want to give my property. I want to give certain amount of money to you. And when the Bible says his own servant, it means the master had been with the servant for so long. Kama ni watumishi wake, inamaanisha amekuwa na wao kwa muda mrefu. Amekuwa akikula na wao kwa muda mrefu. Amekuwa akifanya shughuli na wao kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. And that is how we are. Bwana ametuita katika ufalme wake. Kwa sababu inamaanisha walikuwa kule nje kabla invite them into his house. Or in other ones we can say before inviting them in his kingdom. Walikuwa kule nje. And this man invited the servant, this man to his house. He nurtured them. Akawavumilia. Wengine walikuwa na madhaifu, wengine walikuwa wanyonge, lakini akasema hawa watumishi wangu nitawavumilia, nitawaonyesha njia za sawa, nitawaonyesha vile tunafanya shughuli katika nyumba hii. Bwana asifiwe. Wengine mavazi yao si mazuri, akasema nitawavisha. Wengine kule nje hawakupata chakula, lakini akawaambia kwa sababu mmeingia katika ufalme huu, mimi nitawarisha, nitawashughulikia, nitawavisha, nitawasaidia. Kaeni pamoja nami katika hii nyumba yangu. I know your weaknesses. I know your backgrounds. I know where you come from. I know the challenges you have been going through. But I embrace you together with your challenges. I embrace you together with your weaknesses. I embrace you from the place you come from. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tulivyo. Bwana ametuita kutoka kule nje. Just like the man. Na madhaifu yetu, na unyonge wetu, na kutokujielewa kwetu, akatuita akasema kaeni nami hapa wanangu. Ninajua mna madhaifu, ninajua mna unyonge, but be with me here, I'll nurture you. Be with me here, I'll shape you. Be with me here, I'll shape your destiny. I know your family, I know your background, I know where you come from. But I'll love you with your weaknesses. But I embrace you with weaknesses that you have.
Unajua ukiajiliwa kwa mtu, pia ID yake unampatia. ID yako unampatia. Kwa hivyo anajua unatoka wapi, anajua kijiji chenyu, and you try to interrogate you. Wewe unatoka wapi? Wewe ni wa nani? Kaunti gani? Kijiji gani? Wazazi wako ni akina nani? The master knew his servants. God knows you. Bwana asifiwe. Ametuita, ametuchagua na unyonge wetu na madhaifu yetu. Kama angekuwa mwanadamu, haungekuwa umekaa hapa asubuhi ya leo. Kama Mungu angekuwa anaangalia kama mwanadamu, wengine hatungefaa hata kusimama mbele ya watu na kuhubiri Injili. Lakini ametukubali na madhaifu yetu. Ametuita na kutupatia neema pamoja na madhaifu yetu. Amekuwa mwaminifu kama huyu mtu alivyowavumilia. Bwana asifiwe. Na wakati mmoja akasema, hawa nimewalea, hawa nimewakuza kwa njia sawasawa, hawa nimewaangalia, now they can be of profit in my kingdom. Nimekaa na wao, wanajua kila kona ya nyumba yangu, wanajua kila kitu cha nyumba yangu, wanajua mahali pesa zangu ziko, wanajua mahali ninaenda kila siku. I have been with them, I have been teaching them, I have been doing business with them. They know me. And I believe even if I'm going to travel, I can entrust them with my property. Bwana asifiwe. Akajua nikiwaachia mali yangu hawa wataharibu, nimekuwa na wao. Nikiwaachia vitu zangu watatunza. Nikiwaachia mashamba yangu hawa watayashughulikia vizuri, nitapata yako salama. And you know the man knew the ability of every servant. Bwana asifiwe. He knew the ability. Hawako wote na uwezo mmoja. Alijua vile walikaa na wao katika nyumba kwa muda mrefu, katika ule ufalme kwa siku nyingi. Alijua madhaifu ya kila mtu na alijua uwezo wa kila mtu. Alijua huyu ni mzuri kwa hiki na hiki. Alijua huyu nikimpatia hiki anaweza kifanya kwa ubora. Lakini kitu moja alichokijua, kila mmoja katika ufalme huo wake alikuwa na uwezo. Hakuna yoyote alikuwa mnyonge. He knew everyone in that kingdom. He had the ability. Lakini uwezo wao ni vile haukutoshana. Kila mtu alikuwa na uwezo tofauti tofauti. And this is how it is even in the kingdom of God. Our ability is not the same. Uwezo wako sio uwezo wangu. Na Bwana anajua. Lakini kitu kizuri ni hakuna yoyote asiye na kitu ndani yake. Hakuna yoyote asiyo na uwezo. Hakuna yoyote aliye kitupu ndani yake. Everyone has something in him or her. And the Bible says he gave one to 5 talents. He gave another 2 and another one 1 talent according to the ability. It means the ability was not the same. But he believed that everyone, he can train well with the ability that him or her has. Bwana asifiwe. So kama unajiona huna kitu ndani yako, asubuhi ya leo ni vizuri ujue there is precious gifts that God has deposited in you. Never despise yourself. Never listen to what people are saying. Believe that there is something that God has deposited in you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupatia kadri na uwezo wetu. Mwingine akapewa 5, mwingine 2, mwingine 3. Lakini kila mtu alipewa kitu. Hakuna yeyote akasema wewe katika ufalme huu wewe hata you cannot bring any profit.
He knew even the least that is something good that is in that person. Bwana asifiwe. And I love the two servants. Yule wa mbili hakuonea wivu yule wa tano. Lakini alisema hii ambacho nimepewa, hata kama sijapewa kama yule wa tano, nitafanyia kazi. Uwezo wangu si kama wa yule mwingine. Sitamwonea wivu, sitampiga vita, sitamsema maneno, sitasema our master ako na upendeleo, but I will work hard with whatever that the master has given me. Bwana asifiwe. And the good thing is, the two they gave 100, profit. Watano akapeleka 10, wa mbili akapeleka 4. 100%. Bwana asifiwe. In the kingdom of God hatutoshani. Kile unaweza kile unafanya siwezi kifanya. Labda kile nafanya pia wewe huwezi kifanya. But make sure whatever that God has deposited in you unakifanyia kazi. Usionee wengine wivu, usipige wengine vita. Tambua ya kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. And you know when the book of Psalms says, Psalms 103 verse 1, blessing, oh, bless the Lord, oh my soul, and everything that is in you. Umwindimu Mungu na kile chote Mungu ameweka ndani yako. It is not about pancreas. He was not speaking about lungs. He was not speaking about small intestines. It means there is something precious that God has deposited in you. Na swali yangu ni, kile Mungu ameweka ndani yako, je, unakifanyia kazi? Are you a productive servant in the kingdom of God? Can you be trusted with more of talent, more of gift? Bwana asifiwe. Because in the book of James chapter 1 verse 17, the Bible says, good and perfect gifts comes from above. Bwana asifiwe. And a man can receive nothing unless it is given to him from heaven. John 3:27. Hakuna kitu kizuri ambacho unaweza kipokea ambacho hakijatokana na Bwana. Kingine kibaya unaona uko nacho, tabia zingine unaona uko nazo mbaya, hazitokani na Bwana. But every good and perfect gift comes from the Lord. There is something that God has deposited in you. Kuna kitu cha dhamana sana Mungu amekiweka ndani yako. Kuna vitu za nguvu sana Bwana ameweka ndani yako. Je, akirudi atasema well done, good and faithful servant? Because just as the man, one day Jesus will come back. Kuona je kitu ambacho alikupatia umekifanyia kazi namna gani? Ninaomba siku hiyo upatikane umwaminifu. Ninaomba siku hiyo upatikane umefanyia kazi kile kitu Mungu ameweka ndani yako. You not be like the other servant ambaye alichimbia chini na akafunika. Some of us, we have gifts, lakini tumezikalia, tumezifunika. We don't want to do anything in the house of God. We don't want to serve God with whatever that he has given us. Luke chapter 3, where we have read. Chapter 13, sorry. Yesu akasema mti huu kwa miaka mitatu hakuna kitu.
ambayo unaleta? Hauna faida yoyote. Nimeulimia, nimeweka mbolea, lakini hakuna kitu. Hawezi panda hata tunda mzuri hata moja unaweza kula. Are we like that fig tree? Some of us, we have not been here for 3 years. We have been here even for more than 3 years, more than 3 months. But still, we are doing nothing in the kingdom of God. Bwana amesema nimekupatia afya, nimekupatia biashara, au kwa hospitalini au kwa mlemavu, ninakupigania kila siku, watoto wazuri nimekupa, lakini bado you have been no profit in my house, in my kingdom. Ni nini sijakufanyia? Si nimekuwa mwaminifu kwako? Si umekuwa mgonjwa, nimekuponya magonjwa yako, but still you cannot be faithful to my kingdom. What is your problem? What kind of a servant are you? What kind of a servant are you? What have you done in this kingdom that you can remind God, remember what I've done in your house? Can you remember even one thing that you have done? Can you sacrifice for the kingdom of God? Every time you have to be pushed to serve the Lord. I pray to God that we will be faithful servants. We will not complain like that one servant. Bwana asifiwe. It is a challenge to us. And I pray to God, you will not die before those things, those gifts that He has deposited in you, before they manifest. Hizo vitu vya dhamana ambazo ameweka ndani yetu, hatutakufa kama hazijafanya kazi, kama hazijakuwa dhahiri machoni pa watu. Bwana asifiwe. They are precious gifts. There are things that hinder us from being productive. Tutaongelea tu vichache tu alafu tutamaliza. Kuna vitu ambazo zinatuzuia to be productive. Number one, it is a bad character or a negative attitude. We are born again. They are gifting us. But some of us, we have bad characters and we have negative attitude. The servant, he has been given one talent. But the master is saying he is very lazy. He is in the kingdom, but very lazy. You should not be in kingdom and be lazy, but be an hardworking man. Kuna wengine hakuna matunda tunayozaa kwa sababu tabia zetu zingine ni mbaya. Bwana ni sawa, ameweka vitu vizuri ndani yetu, lakini wewe si mwaminifu, lakini tabia zako hazimpendezi Bwana. You cannot be productive with a bad character and a negative attitude. There are people, they are blessed. Yes, you have degree, but you cannot secure a job because of your bad character. You cannot be productive. You cannot be faithful. Hata ukiachiwa kazi ya mwingine, kama ilikuwa inafanya profit inaanza kufanya losses. You are not faithful. Not that you don't have skills. Yes, you have skills, but you cannot be trusted.
You cannot be productive when you have a bad character. If you want to be productive, be a man of good character. Be a man of a good behavior. If you want those gifts and those skills zianze kufanya kazi, you have to be a man and a woman of a good character. And you see in the book of Psalms 22, I think Proverbs, check Proverbs of Psalms 22 verse 1. It says, a good name is to be chosen rather than great riches. It is better to have a good name than to have silver and gold. It is better to have a precious name than riches. It is because when you have a good name, riches will follow you. When you have a good name, men will be attracted to you. But if you be a man of a bad name, no man will be attracted to you. Riches will never come on your way. Yes, you are born again, but make sure you are of a good character. Bwana Yesu asifiwe. Some of us, we are born again, but we are so dishonest. Born again, but so arrogant. Born again, but so unfaithful. Born again, but so lazy. How will you be productive with such characters? If those gifts to manifest, it is you to be a man of good character. And you see, the man that God used in the Bible, he had first to change the identity. Look, Jacob. Before he blessed him, he first changed his identity. Bwana asifiwe. Akamwambia ni sawa unataka nikubariki. Ni sawa unataka nikuinue. Ni sawa unataka utajiri. Lakini kabla nikubariki, lazima kuna tabia lazima uachane nazo. You are so cunning. And with this kind of behavior, hakuna baraka hata nikikubariki. Zitakaa. Itakuwa tu miezi kidogo, miaka kidogo, zishaenda. But first I have to change your identity. Can you change that behavior? Don't be arrogant to men. Be a trustworthy man. Ongea na watu vizuri. Umeokoka sawa, lakini kuongea na watu vizuri ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Usijifanya umeokoka sana mpaka unajibu watu na ujeuri. Utakuwa umeokoka lakini watu wakipata kazi, kwa sababu ya ujeuri wako hautapata kazi. Watu watakuwa wanainuliwa lakini kwa sababu ya ujeuri wako wewe bado utabaki hapo. Because you are not a faithful servant. Ukiachiwa kitu cha mwingine kitunze vizuri ili Bwana na wewe akudhamini na kitu chako. Abraham, before I give you nations, I have to change your name first. The name of your background, the name of your father, your forefathers, I have to change it first. Tabia za kwenyu usiseme mimi ni mkali, kwetu watu fanyiwe hivyo. Uko katika ufalme mwingine. May the Lord shape you and change your character. God wants to give you a good man, but with that negative attitude, he cannot trust you with a good man. Bwana asifiwe. The character, uko na hasira, unavunja TV vikombe mkikosana, and you pray, God, give me a good man. He will not give me. He will not do it. He is not going to do it. First, change your character. Some of us, we have stagnating because of our character. God has released our blessings. God has released whatever that we need from him. But because of our character, yet we have not received them.
He is waiting you to change that character, and then he's going to bless you and to lift you. Check on your character. Saul, yes, you are a great minister. I have chosen you, but I have to change your name from Saul to Paul. Change my identity, oh God. May the Lord change your identity. Mungu hawezi kupatia kitu ambacho hautatunza. Mungu hawezi kupatia kitu ambacho anajua kitakumaliza. He want to give you good houses, lands, good cars. But can you be faithful even when he bless you with those things? But when he works in your character, God knows he's not going to lose you. I believe this man regretted. Si heri ningemwacha hivyo bila chochote. Ameleta hasara katika ufalme wangu. Hakuna chochote ameleta katika ufalme huu. Si heri singempatia. Hata hii moja ameharibu. Bwana asifiwe. Can God trust you? Let us change our characters. Ni sawa omba sana, lakini tabia yako hakikisha iko sawa. Funga sana, lakini ambia Bwana akusaidie hiyo tabia uachane nayo. Because with that kind of character, you will not go far. With that kind of character, those gifts will not manifest. Umwimbaji mzuri, lakini una hasira na kusengenya watu. Alafu unataka Bwana kupeleka mataifa. Mataifa ukasengenya wazungu huko. Change your character. If it's going to take us to nations, we have to change our characters. We have to work on ourselves. You cannot be productive with a bad character. Work on our character, on our behaviors. Usikuwe mtu wa negative attitude. Ukisalimiwa, hata tukikusalimia ndugu, uko na attitude, hatutakufuata kesho. Hatukufuati na hiyo attitude yako. Hatukufuati. Change your character, change your attitude. Bwana asifiwe. Peter, I'll make you a rock. But this name Simon, I have to change first. I have to change it first. Sometimes you think, you speak without reasoning. You know, Peter could speak even without reasoning sometimes. Unamwambia Yesu aje, wewe mimi haunioshi. That man, does he reason? Akamwambia hii kanisa yangu ukiendelea hivi nikupatia watu, nijenge juu ya mwamba huu ambao unaongea bila kufikiria, hiyo kanisa litaanguka. I have to change your name first and fill you with my Holy Ghost. Na ninajua nikikubadilisha tabia hizi katika mwamba huu, kanisa langu litakuwa salama. Kuna vitu Mungu anataka kujenga ndani yako. Kuna vitu Mungu anataka kujenga kwa familia yako. Lakini baka kubadilisha kwanza, hakikisha uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, stop excuses. In this kingdom, if you want to be productive, you should not be a man of excuses. Bwana anataka kututumia, kutupeleka viwango vya juu, kufanya mambo makubwa na sisi, lakini tuna visababu vidogo vidogo vingi sana. And you know, in the book of Of Luke chapter 14 verse 18 to 25. Jesus again is speaking mysteries here. You know, when Jesus speaks about parable, there are things that he has downloaded from heaven. They are too heavy. Anaambia kuna mtu amealika watu. You know, he has invited them for a supper. And this a group of men, they have sat down na wakatengeneza my excuses. Mwingine akasema, nimenunua shamba juzi tu, nataka kuenda kuiangalia. Mwingine anasema, you know, I have oxen. I want to go and test them. Na mwingine anaingia hapo anasema, ha, mimi hata nimeoa juzi tu. Nitaendaje nimwache mke? Si uende na mke wako basi. Si ni supper. Why can't you go with your wife? Those are lame excuses. Kama ni shamba umenunua leo, si uende kesho utaiangalia after the supper. Tena supper ni ya usiku. Kwani umeenda kuangalia shamba usiku? Have you gone to try or to test the oxen at night? Hata kama umeoa, kwani 1 hour to go for a supper and then come back to your wife? Is it a problem? This man gave excuses to the master. And he was so furious. Bwana ametupatia vipawa ndani yetu, lakini tuko na excuses mingi sana. Unajua siwezi imba, sijui nina nini. Unajua siwezi fanya, sijui niko na nini. Unajua sina nguo, siwezi fanya nini. So many excuses. Na akasema, now go to the streets. The lame, the maimed, walete. Hao ambao wanaonekana ni wadhaifu, hao ambao wanaonekana hawawezi, nendeni waite wakuje tusherehekee pamoja na wao. What does it mean? Hawa walikuwa na mashamba, huyu alikuwa na mke, huyu alikuwa na, the oxen. Inaonekana ni watu walikuwa na vitu, lakini kulikuwa na watu hapo hawawezi tembea, hawawezi sikia, hawawezi fanya lolote. Bwana, the master says, go and call those people to come and sit with me here. I will eat with them. Inamaanisha hata kama uko sawa, hata kama unaonekana wewe ndio una nguvu sana, kama uko tayari ya kumtumikia Bwana, God is going to replace you. Hao ambao unaona ni wanyonge, hao ambao unaona hawawezi, hao hao ndio Bwana atawatumia katika ufalme wake. There are people sitting here. Ni wakati tu hujafika majira tu. Ukifika utaona vile Mungu atawatumia. And on Wednesday we saw that. Usijiona wewe una nguvu, wewe una mwimbaji sana, bila wewe ibada haiwezi endelea, bila wewe kuhubiriwa kuwezi hubiriwa. Kunaweza kuhubiriwa na watu wakabarikiwa na wakaponywa na miujiza ikatendeka bila wewe kabisa. It is possible. Kwa hivyo kama Mungu amekupatia kipawa ndani yako, ni uzidi kunyenyekea na kumwambia Bwana unisaidie. We are just stewards in this kingdom. Hakuna chochote ulicho nacho ambacho ni chako. Paulo anasema sisi tu ni mawakili. Kwa Kiswahili, 1 Corinthians 4 verse 2 verse 1. We are just stewards. Unaweza imba vizuri, si chako hicho kipawa, kina mwenyewe, na anaweza kukichukua kama utakitumia vizuri. Biashara uko nayo inaendelea vizuri, usijipige kifua ukasema biashara yangu. Ni biashara ambayo Mungu amekupa, sio yako. Everything that you have, you have received from above. Because all good and perfect gifts come from above. We cannot brag and boast over anything. Hatuna chochote tunaweza jivunia. Kila kitu ambacho tumepata ni Mungu ametupa, Ni Mungu ametusaidia, ni kwa neema tu ya Bwana. Usiwe na maringo na kiburi katika ufalme huu. Usijione unaweza sana. Ni Bwana anayekuwezesha, ni Bwana anayekusaidia, ni Bwana anayekupa nguvu. You are not better than anyone in this kingdom. It is just by the grace of God. Na kama unataka Mungu akuinue zaidi na uzidi kuzaa matunda katika ufalme huu, ondoa excuses na uwe mwaminifu. Don't fear to make mistakes. Make mistakes and we are going to correct you. We also make mistakes. Our mom and our father, they correct us. The men who are ahead of us, they correct us. And that's why we are who we are today. Make mistakes. Fanya makosa kama ni makosa, lakini ukuwe ni mtu wa kubali kurekebishwa. Give me Proverbs 19 verse 20. Thank you, Holy Spirit of God. I think Proverbs 19 verse 20. Shapakata. Get all the advice and instruction you can, so you'll be wise the rest of your life. Kubali kurekebishwa. Kubali kuambiwa hujafanya sawa. But the end of you, unaona vile utakuwa. You'll be wise. Watu watashindwa. Hii hekima umetoa wapi? Bwana asifiwe. Give yourself full to the work of God. Do it without complaining. Not for the eye service. Si hili tukuone. Mwajua kijana mimi ndio niosha choo peke yangu. Kwa hivyo nini? Sisi si ndio tunakulipa. Bwana ndiye analipa. And you know, I say hizo vitu ambazo unaona watu wanafanya kanisani na hata hakuna mtu anaona, hakuna mtu anajua, ndizo Mungu analipa sana na kuinua watu kupitia kazi hizo. There are things that you do and no one can recognize you and no one has noticed. Continue to do them and you see how God is going to do it to your life. Si kushika tu microphone tu program sijui nini, sisi tunaonekana hapa mbele tu. Hapana. Hiyo kitu unafanya huko nyuma, Mungu hakuna mtu anaona. Mungu atakuinua kwa hicho sana. Bora tu kuwe mwaminifu kwa kile unachokifanya. Don't be a man of excuses. Tuna November to Remember Crusade. Don't give excuses. Revivals zinakuja. Don't give the excuses. Kutoa pesa tutatoa kwa sababu ya kusimama na kazi ya Bwana. Don't give excuses. Give to the Lord. Be faithful to God. Usituambie una shughuli zingine wiki hiyo sitapatikana. Shughuli zote anza kufanya wiki hizi mbili zimebaki. And be available for the kingdom of God. Mungu atatumia wale wanaopatikana. It is not about ability, it is about availability. Si wale wana nguvu Mungu atatumia, ni wale watakaopatikana. The master said, hao walemavu walete, hao ndio nitakula nao. Achana nao na mashamba wameoa juzi, wacha wakae na wake zao huko walale. Wachana na wao. But those maimed, those deaf people, those who are weak, I'll eat with them, I'll sit with them and share with them. Bwana asifiwe. God wants to use Moses. Moses has a lot of excuses. Sijui kuongea vizuri. Kwani kuongea kuzuri si ni Bwana ndiye anasaidia watu? Sijui Kizungu, tuhubirie na Kigiriama tutasikia. Hubiri na hiyo lugha yako. Don't give excuses. I want to use you like a deliverer. Don't give me excuses. I am the Lord who is going to enable you. You are not going to do it by your strength, but through my spirit, says the Lord. Gideon, I want you to save your people. I am the least.
We are the least in our clan. I am the very weak man in that family. I have no degree. I am the last born. How can I speak to them and listen to me? It is the Lord who will enable you. Don't fear and don't be dismayed. I, the Lord, will help you, will give you strength. It is not about academics. It is not because about papers. As long as you have God, God will help you. Go with the strength that you have. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiogope chochote, usiogope makaratasi, usiogope nini. Usipatiane excuses. Hao kuna watu fulani wanaweza fanya hivyo. Hapana. Huyo Mungu anayewatumia anaweza kutumia na wewe na kufanya zaidi. Bwana asifiwe. And as I've said, when you make mistakes, don't give excuses. Learn from your mistakes and be ready to be corrected. Don't be like Adam and Eve. Adam, where are you? He's giving a lot of excuses. God is the wife. Wife is sin is the serpent. They are giving a lot of excuses. Mbona leo ulikuwa off key? Ni mtu wa keyboard, ni mtu wa drums, ni mtu wa nini? Just kubali nimefanya makosa. Next time nitarekebisha. Pole, si ati naingilia voices, but natumia mfano tu. Mbona leo ulichemsha? Sijui nini, niliamka kuchelewa, sijui nini. Kubali leo kidogo sikufanya vizuri, but next time I'll do better. Kubali tu kurekebishwa. Adam angesema ni sawa Bwana, nimefanya makosa, lakini tunaomba utusamee, na angesaidika. Lakini wengine wetu hatukubali makosa yetu, na ndio maana mtu akufuati kesho kukurekebisha, kwa sababu anajua akikurekebisha ushanuna, ushamkasirikia, hata kanisa unaweza enda, toka ukaenda. Ndio unaendelea kufanya makosa. Sisi tu tunakuangalia tunacheka tukiwa pale pale chini. But if you are the person that you can be corrected, you be a productive person. Nimesema tena pia sisi tukiwa hapa sometimes we make mistakes and we are corrected. Hatuna kinyongo, hatukasiriki, hatuhami, lakini tunaambia Bwana tusaidie. Next time we will do better. And that how you become productive. Ukienda kule nje umechongwa, kumbe umekuwa ukikubali mistakes zako na kurekebisha na kuzifanyia kazi. Usiseme kila siku mimi ndio naonewa, mbona mimi ni kila siku, mbona mimi, kwa sababu unarekebishwa, kwa sababu wewe ndio ambao unapendwa sana. Bwana asifiwe. Another thing, if you want to be productive, or something that hinders from being productive, it is our poor mentality. Proverbs 23 verse 7, the Bible says, "For as he thinketh, so he is. As the man thinketh, so he is." Bwana asifiwe. Don't be like those men who saw themselves like grasshoppers. Usijiangalie ukaona uwezi. Hakuna matunda utazaa. Ukianza kushindwa hapa, hata ulimwengu wa dhahiri utakuwa umeshindwa. Ukianza kushindwa kwa mawazo, hata ulimwengu wa roho wa kiasili hauwezi ukashinda. Lakini ni uanze kushinda hapa ndio tuanze kuona matunda.
Ni uanze kuona, kufikiria, mimi ninaweza. Mimi ninaweza kushinda. Mimi ninaweza enda mbali. Mimi ninaweza fanya mambo makubwa. Mimi ninaanza kuzaa vitu vikubwa vikubwa. Ndio utaanza kufanya mambo ya nguvu. Philippians 4:8. The Bible says, whatever that is noble, whatever that is pure, whatever that is loving, good report. Yes. Finally, brethren, Paul says, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. What kind of things do you meditate? What do you meditate? Unawaza nini? Ukiwa peke yako unafikiria nini? Je, unaangalia kushindwa? Je, unaona kuenda mbali? Unajua kufikiria ni bure, haulipishwi. It is free of charge. Na ukianza kufikiria na uanze kutamka, kile utatamka hivyo ndio utafanyika. Change your mindset. Anza kuona vitu vikitendeka na vikianza kuumbika ulimwengu wa roho, hata ulimwengu huu wa macho vitafanyika. Anza kuona ukishinda. Anza kuona ndoa yako ikiimarika. Anza kuona biashara yako inafanya vizuri. Anza kuona huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako ni huduma ya kimataifa. Ukianza kufikiria mambo kama haya yatatendeka. Lakini hauwezi kwenda mbali kama unafikiria kushindwa, kama unafikiria au utamalizia hapa hapo kijijini. You cannot go far with such mentality. Hauna vingi, lakini anza kufikiria siku moja nitakuwa na vingi. Siku moja Bwana atanipeleka nchi za nje kama babangu. Kufikiria tu ni bure tu. Fikiria vitu kama hizo mzuri tu. For the Bible says, the carnal. Give me Romans chapter, let me see, 6 verse 8. Thank you, Holy Spirit of God. 8 verse 6. Romans 8 verse 6. For the carnally minded is death. Yes. For to be carnally minded is death. But to be spiritually minded is life and peace. Some of us, we are very carnal. For to be a carnally minded is death. But to be spiritually minded is life and peace. If you want to produce fruits, if you want to produce good things, be spiritually minded. Don't be carnally minded. Badilisha mtazamo wako. Badilisha vile unavyoona vitu. Ni sawa viko sawa, lakini si Mungu ndio husaidia watu. Ni sawa umnyonge sahihi, lakini si Mungu ndio hutia watu nguvu. The four lepers, they changed their mindset. Wakainua imani zao. Wakasema tutaenda. It is the man of spirit who makes such moves, not the carnal minded man. Bwana asifiwe. And finally, if you want to be productive, or something that will hinder you to be productive, it is sin.
Tamalizia na hiyo. Kama unataka tuone umeanza kurudi chini, ulikuwa mzuri, ulikuwa unainukia vizuri, lakini dhambi ukianza kuifanya hakuna kitu kizuri. For the wages of sin is death. Huo ndio mshahara tu wa dhambi, ni mauti. It means kila kitu ambacho kilikuwa kinanawiri ndani yako, ile huduma tulikuwa tumeona imeanza kuchipuka na endelea vizuri, hiyo kazi, hiyo biashara, hiyo ndoa yako ambayo imekuwa ikifanya vizuri, because of sin it starts to wither and finally it will die. It will not produce anything good. Do you want to produce good fruits? Do you want to go far? Do you want to walk in supernatural way? Hate sin. Ogopa sana dhambi. In fact, the Bible says flee. Flee. Nafikiri kufree ni kama hata si kukimbia. If you want to produce fruits, if you want to expand, if you need the favor of the Lord and the grace of God, just walk in his ways. Just do things that the Lord loves. Just be faithful in what he has deposited in you. Bwana asifiwe. Na ninaamini hatutakufa na vile vitu Mungu ameweka ndani yetu. There are great things and precious things that he has deposited in us. Good children, big businesses, supermarkets, malls, good cars. But if we want them to manifest, we have to be faithful servants. Mungu ajue nikimpatia huyu sitapoteza. But he is going to bring profit into my kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. In 1 minute, nataka waambie.